Karibu katika Shamba Chef.
Karibu katika Shamba Chef.
Katika vipindi hivi tunaangazia jadi kuu la tamaduni za Afrika, chakula.
Tukisafiri kote ndani ya Kenya kujua nini tunachokula, wapi tunapokipata na jinsi tunavyokipika.
Tunachunguza njia mpya ya kupika, kuifanya kuwa haraka, salama, safi na nusu ya gharama.
Tunakutana na familia, tunaingia katika nyumba zao na kujua nini kinatokea katika majiko ya Wakenya.
Kujifunza, kutoa ushauri, kubadilisha majiko na muhimu zaidi, kufurahia chakula. Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Chef.
Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Chef.
Leo tuko Iten, nyumbani kwa mabingwa.
Tunafanya mazoezi na Hela Kiprop
Hela ni bingwa wa Tokyo Marathon.
na mshindi wa dunia wa silver medal.
Hela, ulianza lini kukimbia?
Nilianza nikiwa na 5 years. Shule ilikuwa mbali wa kilomita 6, nilikuwa nakimbia nikienda na kurudi.
Aya, ndio mtu akwe bingwa kama wewe anafaa afanye nini? Oh.
Anafaa afanye mazoezi mzuri, akule mzuri na asikate tamaa, akuwe focus.
Hela.
Hey, Hela.
Karibuni.
Tumekutana tena.
Kutana na bwana wangu, yeye ananielekeza kwa mazoezi,
Ukipata mwanamke ambaye amefanya mambo makubwa makubwa, kuna mwanaume nyuma yake.
Tusiende hapo, tuendelee. Hebu nikuulize kama trainer wake, chakula ni muhimu ikuja ni Hela kuwa na afya nzuri ndio hata aweze kukimbia?
Lazima ukule vizuri kwa sababu hii chakula inatupatia nguvu. Pia lazima apumzike.
Chakula cha mabingwa ni kipi kwako?
ukali, managu na maziwa.
Tuko na mpishi wetu mtaalam ambaye tutaona kama kweli anajua kutengeneza chakula cha mabingwa.
Tena kitamu sana. Unakaribisha kuja kuonja.
Asante, nakuja.
Haya.
Tutaona na wewe baadaye.
Sasa.
Sawa sawa.
Bye.
Haya, kwaheri. Inaonekana huku kazi ni kukula ugali, kukimbia, kukula ugali.
Yaani kula ugali, kimbia tena. Hakuna kitu kingine yani.
Sijui, wacha tuende tukaulize baba na mama Kigen, eh?
Ah, twende.
Habari zenyu?
Mzuri.
Aha.
Mzuri.
Habari zenyu?
Mzee?
Mzuri.
Aha.
Kigen ako na miaka 6, Kemboi ako na miezi 21.
Mama, hawa unaoneleaje watakuwa wanariadha?
Wanaweza kuwa kwanza Kipkemoi.
Nimeambiwa kwamba ndio kuwe mwanariadha mzuri lazima ufanye mazoezi magumu sana.
Lazima ufanye mazoezi na ukule chakula mzuri.
Tuko na mtaalamu wetu mpishi ambaye atakufundisha kupika chakula kitamu.
Nitashukuru.
Ehe, na pia chenye afya.
Lakini kwanza tungependa kuona jikoni lako, alafu tukujaribu kusaidia kuitengeneza kidogo.
Nitashukuru, karibuni.
Sawa. Twende. Kigen, twende.
Hapa nafanya mapishi yote. Mimi hutumia kuni kupika.
He, he.
Moshi.
Mpaka ukuta imekuwa nyeusi.
Hii moshi imenitatiza.
Mama Kigen, hebu nikuulize, unatumia kuni peke yake kupika?
Mimi hutumia kuni kupika.
Na makaa?
Makaa saa zingine serikali huwa wanakataa na ikipatikana bei yake huwa juu kuliko kuni. Sasa mimi huwa natumia kuni.
Na bei ya kuni inakupelekaje?
Unanunua 100, hiyo inanichukua siku 2, siku 3.
Kama Kigen na Kemboi wanafaa kuwa wanariadha maarufu. Hatuwezi kubali mapafu yao yajaze moshi bwana.
Siwezi kujua kama ninaweza kufanya nini.
Mama Kigen, ikuja ni mapishi yako, unatoa wapi vyakula?
Mimi chakula natoa kwa shamba, niwaonyeshe mahali napanda.
Tafadhali. Haya, twende.
Haya, karibu kwa shamba.
Twende Kigen.
Kuna shida ya maji, tunategemea mvua. Ndio naona nimepanda kidogo sababu nimepata mvua juzi. Pia kuna shida ya makwekwe, watutu na pia magonjwa. Unaona hii mboga kuna watutu zimevamia tu sana.
Kwa hivyo kuna shida ya wadudu, magonjwa na pia maji. Hiyo tunaweza tafuta suluhisho.
Suluhisho ikipatikana nitafurahi tu sana.
Nilidhani kuja Iten itaboresha afya yangu zaidi.
Mimi zaidi kuna kukimbia, hewa ni safi.
Lakini kukaa kwa ile jikoni itafanya afya yako izorote kabisa.
Mapafu yangu itaanza kufanana na zile ukuta, itajaa moshi.
Pale lazima tufanye jambo, hata kama ni kusaidia tu Kigen na Kemboi.
Ukweli, lakini unajua nini? Mimi najua mtu anaweza tusaidia kutatua ile shida ya ile moshi.
Na mimi najua mtu ambaye anaweza kumbatiana na wale wadudu kabisa wamalize.
Tuende kazi.
Tuende kazi.
Kuna watengenezaji wengi wa majiko ya kisasa, lakini Christine kutoka Envirofit yuko hapa kutatua tatizo la moshi. Hivyo, ni nini maoni yake ya kwanza?
Mama Kigen, nikiangalia jiko naona weusi weusi tu.
Hii ni moshi.
Unajua moshi ni mbaya. Hapa nchini Kenya watu 15,000 wanakufa kila mwaka kwa sababu ya moshi kama huu. Hiyo ni zaidi kuliko ajali za barabarani na kuliko malaria.
Sikuwa najua hiyo.
Kuni kwa wiki unatumia pesa kama ngapi?
300 hivi.
Unatumia kuni mingi kweli.
Hiyo ni pesa mingi, ni kama kuchoma pesa.
Sasa sina cha kufanya, inabidi tu.
Usijali, nimekuletea suluhisho. Hii jiko, hiyo kuni unatumia siku 2-3 hivi, utatumia kwa wiki moja. Kumaanisha utatumia 100 kwa wiki. Kumaanisha umeokoa shilingi 200 kila wiki.
Hiyo ni pesa mingi.
Sana.
Si kwa mwezi nimeweka mingi sana.
Sana.
Mama anatumia shilingi 300 kwenye kuni kila wiki. Kwa jiko la kuni la Envirofit Super Saver atatumia nusu ya kiasi hicho cha kuni na kutumia takriban shilingi 100 tu. Kwa hivyo kila wiki atakuwa akiokoa shilingi 200.
Unaona hii chuma imetengenezwa hapa juu ni chuma yenye nguvu na ambayo inasambaza moto kwa sufuria ile umewekelea kwa jiko. Kwa hivyo inamaanisha chakula chako kinaiva taratibu na kinaiva sawa sawa. Isitoshe, unaweza kutumia sufuria size tofauti. Hivi vidude vinasaidia kushikilia sufuria, na kwa sababu ya hii chuma, hata kama ni kubwa, chakula bado itaiva. Alafu ukiekelea chini, jiko halisongi kwa sababu ya hizi miguu. Jiko liko imara. Huu mlango ni mkubwa, hewa inaingia, kwa hivyo kuni inachomeka vizuri, kwa hivyo moshi unapungua kwa 82% hivi. Kumaanisha jiko lako halitakuwa na huu weusi na afya ya watoto wako itakuwa imeimarika, kwa sababu mambo ya kukohoa kohoa ama macho kulialia ama mahoma homa utasahau kabisa.
Naweza kuipata wapi?
Ukipata sako ambayo inawasiliana na KUSCCO, wanaweza kusaidia kupata hili jiko.
Hili jiko linakawia kwa muda wa miaka ngapi?
Hili jiko ukitumia vizuri linaweza kuhudumu kwa miaka 3-4 hivi. Isitoshe, ukilinunua leo kwa kiasi cha mwaka mmoja tutakupatia warranty. Kumaanisha kitu chochote kikiharibika kwenye hili jiko tutabadilisha bila malipo.
Unaweza rekebisha. Okay, Christine, naweza kutuonyesha vile unawasha hii jiko?
Ni rahisi sana. Unachukua tu karatasi kidogo, unaweza kuweka kupitia pande ya juu ama hata kupitia hapa. Alafu unaweka vipande vidogo vya kuni, alafu unawasha. Na karatasi ikiwaka jiko kuni
Inawasha kuni, inashika kuni.
Ni muhimu kutumia vipande vidogo vya kuni, sio kuni kubwa kubwa. Unapasua inakuwa ndogo ndogo. Kawaida unawashia jiko nje. Muhimu inapata hewa ndio inawaka haraka, alafu ndio usipate ule moshi wa kwanza.
Hiyo moto wa kwanza.
Alafu ikiwaka tu unaleta ndani.
Hili jiko litasaidia Mama Kigen, ataweza kusave ile moshi haiko tena. Mama Kigen, watoto hawatakuwa wakitoa machozi, so inasaidia upande zote.
Kwa habari zaidi kuhusu gharama, jinsi ya kupata mkopo na wapi kununua Envirofit Super Saver, tafadhali wasiliana na iChef.
Nashukuru sana Janet kuniletea Christine. Asante sana Christine.
Asante sana Christine.
Sami kutoka Osho amekuwa akikagua shamba la jikoni la mama kuona jinsi ya kushughulikia wadudu wanaokula mazao yake. Je, anafikiria nini?
Tatizo la kwanza ambazo nimeliona, kuna mdudu ambaye anaitwa aphids, ndio hawa. Shida ya pili ni ile ambapo pia mmea unanyauka, na nitang'oa mmea huu, nitaona mmea wako umekuliwa kwenye mizizi. Na shida ya red ant unakuwa wakati wa kukiwa na ukavu wa maji, na wadudu wote wa chini wanaweza ondolewa na dawa ambayo tunaita Atom. Kitu ingine ningetaka kukuelezea kwa sababu ya ukulima wa kitchen garden, kwa sababu unaweza shindwa dawa gani kutumika wapi. Kunayo dawa ambayo inaitwa Nimbecidine. Dawa hii imetokana na mwarobaini. Mti huo unazuia wadudu aina nyingi sana.
Hii dawa tunaweza pata vipi?
Dawa hii utaipata kwenye maduka ya Agrovet ambayo yako karibu na wewe, bei nafuu ambayo ni rafiki ya mfuko.
Mzuri sana.
Kama ilivyo na viwadudu vyote, soma maelekezo kwa pakiti na fuata mwongozo kwa makini. Sasa inakaa hii mambo ya wadudu tumeenda kuiangamiza kabisa. Sami, asante.
Karibuni.
Evelyn, mtaalamu wa lishe bora, yuko hapa kumsaidia Mama Kigen kwa vyakula bora kwake na familia yake.
Mama Kigen, Kwa kawaida ni chakula gani ndio huwa unapika?
Huwa napika ugali, napika na mboga kienyeji na pia tunakunywa maziwa mursik.
Mboga ya kienyeji ni nzuri sana kwa ajili ya damu. Maziwa ni nzuri sana kwa sababu inafanya Kemboi ambaye anaendelea kukua awe na nguvu, na ni nzuri pia kwa ajili ya mifupa na meno.
Lakini Evelyn, nakaa kama huku ni watu wanapenda kula ugali na mboga, ugali na mboga ndicho chakula cha mabingwa.
Ugali ni nzuri kwa sababu inampa mtu nguvu ili aweze kufanya kazi kwa bidii. Ni vizuri mtu anapokula vyakula kutoka kwa vikundi tofauti, jinsi tunavyoona kwa gurudumu la chakula.
Mlo kamili una vyakula kutoka vikundi tofauti na tunapaswa kula chakula kutoka kila mojawapo ya haya makundi kila siku. Kuna makundi matano. Haya ni protini ya wanyama, husaidia ukuaji na nguvu kwa ajili ya mifupa imara, meno na misuli. Protini ya mimea husaidia kutengeneza damu yenye afya na kutoa nyuzi kwa ajili ya utumbo wenye afya kwa usagaji wa chakula. Mboga mboga husaidia ukuaji mzuri wa mifupa na uwezo mzuri wa kuona. Matunda hutoa nguvu nyingi na kusaidia kuzuia maambukizi na magonjwa. Mazao ya chakula cha wanga au stachi kutoa nguvu kwa ajili ya kazi na mwendo.
Kwa hivyo Kemboi vile ako na miezi 21, kukula chakula ambacho kiko na lishe bora ni muhimu pia kwa watoto.
Siku 1000 za mtoto tangu mama akuwe mjamzito mpaka afike miaka 2 ni za muhimu sana, kwa sababu inafanya mtoto akue vizuri.
Muda wa kuanzia mwanzo wa ujauzito mpaka mtoto anapofikia umri wa miaka 2 unaitwa kipindi cha siku 1000. Hizi siku 1000 ni muhimu sana kwa maisha ya mtoto kwa ajili ya ukuaji na kupevuka. Ili mtoto wako mdogo akue akiwa na afya imara na aweze kusoma vyema shuleni, kitu muhimu sasa ni lishe bora. Ulaji wa mlo wenye uwiano mzuri kwa ajili yako na mtoto wako ni kitu bora kwa ajili ya maisha ya baadaye ya mwanao.
Kwa hivyo Evelyn, ni muhimu sana mtoto alishwe vizuri mpaka saa zile atafika miaka 2.
Ni ya muhimu sana mtoto akule vizuri na pia aendelee kunyonya mpaka miaka 2 na hata kuzidi.
Haya, mimi wakati wangu wa kwenda soko umefika. Mama Kigen, nikuletee nini katika hivyo viungo vyangu?
Usisahau mboga kienyeji, sana sana kisaka ama kimele.
Lakini ukimele nasikia inadunga dunga watu, sasa unataka nidungwe?
Utadungwa, nitakuonyesha.
Aya, tupatane baada ya muda mfupi ambapo Mama Kigen na mpishi wetu mtaalam watatupikia chakula kitamu na chenye lishe bora.
Karibuni tena. Nimeweza kupata viungo vyote ambavyo tunahitaji, lakini bado nataka mboga za kienyeji, na niko hapa na Mama Kigen na atanionyesha hiyo saga inakaa aje. Mimi hata mimi sijui.
Kisakiat ndio hii. Unaona hii? Hii ndio kisakiat sasa. Ndio usipoteze.
Nachuna tu juu ama nang'oa kutoka kwa mizizi?
Hii sasa ndio unakata. Unatoa matawi. Ndio sasa matawi itatumika kama mboga.
Tushapata za kutosha. Sasa tuende tutafute kimele.
Ya hiyo sasa.
Tuende hata mimi.
Twende nikuonyeshe.
Haya. Sasa hii kimele inapatikana wapi?
Kimele ndio hii sasa unasiona hapa. Unaona hii mimea? Kijani kibichi hizi.
Hii ndio kimele?
Hii sasa ndio kimele. Unashika pole pole hivi, alafu usifinyilie karatasi, unakata tu hivi.
Ai!
Usifinyilie sana, shikilia tu.
Nisifinyilie, hata sijafinyilia
Shikilia tu pole pole. Unakata ile soft.
Sasa hizi ukikula zinaweza dunga koo?
Hapana, ni tamu sana. Isitoshe pia inaosha damu na unaosha fiko. Tukapika sasa.
Twende.
Niko na mpishi wetu mtaalam Chef Ali tayari kujua chakula gani Melvin na mama wamenunua.
Kwanza kabisa niko na kuku wa kienyeji, maanake Mama Kigen anakuza kuku pale kwake.
Hiyo inaenda hapa, protini kutoka wanyama.
Kweli?
Inasaidia sana ikikuja ni kutengeneza misuli na hata ubongo. Nini ingine?
Unajua tuko Iten na huko anakunywa maziwa sana.
Maziwa ni nzuri pia kwa sababu inasaidia sana sana kujenga mifupa na meno.
Hapa niko na matunda, ndizi na parachichi.
Matunda inatusaidia ikikuja ni kupigana na magonjwa.
Kweli kabisa. Tena nimechagua parachichi na ndizi kwa sababu kama unataka kuwa Mwanariadha mwenye nguvu lazima utumie, manake iko na sukari kidogo na iko na nguvu sana. Niko pia na maharage.
Inakuja hapa protini kutoka mimea inatusaidia kutengeneza mwili na pia ikuja ni kusiaga chakula ni muhimu sana.
Kweli. Ugali wa hudhurungi.
Na chakula cha wanga inapatia mtu nguvu saa zile unafanya kazi. Kuhusu wanariadha, hiyo itawasaidia sana.
Niko na nyanya na karoti.
Zinda hapa kwa mboga.
Aha. Mboga.
Hizi karoti zina ile rangi ya manjano ambayo inasaidia damu na pia inasaidia kuona vizuri.
Tulipitia kwa jirani yake Mama Kigen na tukakuja na hizi mboga, kimele na kisaka.
Mboga zinatusaidia kukinga maradhi, alafu pia inasaidia damu iwe nzuri.
Mimi bana siwezi ngoja. Pale mko na meza mbili na pia mko na jiko nzuri pale kutoka Envirofit Super Saver Wood jiko. Kwa hivyo basi twende kazi.
Kabisa.
Twende kazi. Sasa kitu cha kwanza tutawasha hili jiko, na kabla ya kuwasha tutaweka karatasi kadhaa hapa ndani pamoja na kuni kidogo. Tutaweka karatasi pia kutoka juu. Tuongeze, itawaka kwa haraka.
Itawaka kwa haraka.
Tuongeze kuni kadhaa, alafu niongeze tena karatasi moja. Tuwashe karatasi sasa. Tuwashe polepole. Tuwashe yake vizuri, na kila ikiendelea moshi unapungua.
Moshi unapungua.
Tafaa tuoshe mkono. Ni muhimu sana ukawapika. Nice. Majiko yetu tena unaona yamewaka vizuri, lakini pia hapa lazima tutengeze thaumu na tangawizi. Thaumu na tangawizi inakuwa tamu sana kwenye chakula, maanake inakuongezea ladha.
Chef Ali, Mama Kigen, naona kazi inaendelea kabisa. Jiko zinawapelekaje?
Inakuwa rahisi kuwasha, haikutusumbua.
Umeona eh?
Aha.
Na unaona pia haina moshi.
Yaani
Basi ndio na tangawizi tayari.
tangawizi tayari kabisa.
Kitunguu saumu tayari. Menu inakaaje?
Menu ya leo tutapika kuku akiwa ana utamu, alafu pia akiwa ana ule tunasema uchachu ambao ni ukali kutoka kwa ndimu.
Hapo kabisa kweli.
Baada hapo tutapika na ule ugali ambao utakuwekea nguvu vizuri, ambao ni ugali wa brown. Ewa, alafu baada hapo tena mama atanionyesha namna ya kutengeneza mboga ambao ulizitaji zile mboga zako mama.
Tunaita kisaka na kimele.
Kisanga, Sasa utanifundisha. Sasa leo mama atanifundisha.
Hiyo nitaonyesha.
Alafu pia ile mursik, mimi nimeingoja kabisa.
Natamani kuiona. Ewa. Sasa matunda tutatengeza na mursik.
Yaani
Inaonekana hiyo chakula yote itakuwa tamu. Wacha tuache malize, tutaonana nyinyi baadaye.
Haina maneno.
Haya.
haya, baadaye.
Sawa.
Hiyo orodha ya chakula inakaa nzuri kweli.
Hiyo orodha imejaa viungo tofauti ambazo sijazoea. Ulienda ukachukua ile kimele, unaoneleaje?
Ina lishe bora sana.
Najua ni nzuri kwa damu yangu, lakini nikuulize, itakuwa chungu kwa mdomo?
Chungu kweli. Lakini pale kuna ile kinywaji ya ndizi na parachichi. Unaweza kuitengeneza vizuri hapo. Na ni nzuri kweli kwa watoto pia.
Kwa kweli hii chakula yote ni chakula ya mabingwa.
Mabingwa kama sisi, labda kesho nitaweza kumshinda Hela.
Weka mafuta kidogo, kitunguu kwa nyembamba nyembamba, alafu utachukua moja kwa moja na kiweka ndani ya sufuria yako. Alafu baada hapo utachukua tena tangawizi na thaumu japo kijiko kimoja, alafu moja kwa moja unaanza kukoroga. Utakoroga mpaka itakuwa rangi ya dhahabu ama rangi ya hudhurungi vile, ndio ipate kuwa na ladha nzuri. Sasa kuku wetu moja kwa moja tumeweke kuku hapa ndani, lakini kumbuka kuku kama unapenda kumchemsha, maana ni kuku wa kienyeji. So ukimchemsha mwanzo, ukimweka na lainika kwa vizuri, alafu nampika mara ya pili. Sasa baada hapo utachukua nyanya zako moja kwa moja utazitia ndani ya sufuria yako, alafu baada hapo utakoroga kwa vizuri. Sasa kumbuka tulisema kuwa ni tamu na kuna uchachu. Sasa utamu utaweza kupata kutoka kwa asali yetu, kijiko kimoja cha asali. Alafu baada hapo tunaweka limao ili tupate ule uchachu sasa ambao ni ukali. Hakikishe kwe koko isiingie ndani kabisa. Alafu tena tutaongeza kachumvi kidogo kupata ile tupate ule utamu sasa.
Ai, naona kweli. Naona utamu.
Unaona? Hapa sasa mama tutakuweka pilipili manga. Nusu kijiko cha chai pilipili manga, alafu tutachukua manjano nusu kijiko cha chai naweka pale ndani, alafu tunakoroga. Tutaweza kuacha kuku wetu hapa endelee kuiva ili rojo liwe zito kwa vizuri kwa takriban dakika 15, alafu tena kuku wetu atakuwa ameiva.
Haya, kuku wangu ashaiva. Sasa moja kwa moja nafikiri mama utanifundisha namna ya kutengeza mboga, si ndio?
Baada ya kuchanganya hizi mboga, tutaongeza maji baridi ndio tuioshe.
Ndio. Tuioshe, lakini naona umeshikashika hapa, mbona kuku dunga dunga hii?
Saa hizi vile imekaa haiwezi tunga tena. Saa zile tukichuna ndio ilikuwa inadunga.
Oh.
Sasa sufuria utaiweka mafuta.
Sufuria moto ndio hiyo iko hapo. Kitunguu na saumu. Weka ndani. Okay, tutakoroga mpaka iwe rangi ya dhahabu, sio?
Utachukua sasa mboga uiweke ndani.
Haya. So tuongeze chumvi.
Ongeza chumvi kidogo.
Okay.
Uache iive kwa moto kwa muda kadhaa.
Mpaka kuwe laini vizuri. Mwangani na stinging nettles zikiendelea kuiva, tutaweka maji ya moto yachemke. Ona maji yanachemka vizuri. Alafu tunaweka unga pole pole, lakini tukihakikisha tunaondoa mavumbo yote, si ndio? Alafu tena kishaanza kutokota, unaongeza tena pole pole.
Unaongeza kidogo.
Haya, tuongeze. Haya, pole pole. Uzuri unakoroga ukihakikisha kuwa nataka nguvu.
Unahitaji kuongeza unga pole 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 mpaka ishikane.
Mpaka ishikane. Haya.
Ishikane kabisa.
Haya, tuangalie mboga zetu mama.
Inaendelea vizuri. Tunahitaji kuongeza nyanya, iongeze maharagwe yenye ishachemshwa.
Okay.
Taka tu vijiko mbili.
Tuongeze maharage vijiko mbili.
Tuone nyanya vile imeiva na kitunguu na nyanya.
Ndio. Alafu nini tena inaingia hapa ndani?
Tutaiongeza maziwa.
Alafu tunaacha itokote tena.
Itokote kidogo alafu tuitoe.
Ndio. Haya. Tuangalie ugali wetu.
Ugali imeiva, ishaiva.
Ushaiva ugali. Unajuaje kama umeiva? Imeachana kwenye sufuria kabisa, ukiangalia kwa ukingoni hapa imeachana kabisa, na ukigeuza itaweza kutoka yenyewe. Kwa hiyo tuweke hapa tena kando, alafu tuendelee. Sasa ni wakati wa kutengeza matunda. Alafu tuanze kukata slice nyembamba nyembamba. Tutaweka ndani ya bakuli. Alafu na leo tutakata na parachichi. Sasa nachukua limau. Kwa dakika hii tunaweza kuongeza asali kidogo ili kiwe ni chakula kitamu. Tukimaliza tunaweza kuiandaa na mursik, si ndio? Sasa pengine utatueleza kidogo kuhusu mursik.
Tunaiunda tukitumia hiki kibuyu. Kabla tuchaweka maziwa, tunaitengeneza.
Ndio. Haya.
Na sasa unakuja unaichoma hiki kijiti ikue nyekundu, unaingisha ndani, unaiponda ponda, alafu unaendelea na hii sasa.
Ndio. Nyekundu. Ndio. Ndio.
Hii inaponda kabisa ikuwe kama powder, unatingisha vizuri, unaiachilia imepoa.
Ndio. Ndio. Ile unga.
Ikishapoa sasa unamwaga ile unga, unamwaga unga yote, uchukue maziwa ile ishachemshwa na ikapoeshwa, iko baridi, unaimwaga ndani, unaachilia siku 2 siku 3, mursik ndio hiyo.
Okay, unamwaga ile unga wote. Ndio.
Tuko na mursik nimeiunda kidogo,
Ndio. Alafu na hapa tuna matunda yetu ambayo ni ndizi pamoja na parachichi. Tutachanganya hizi pamoja.
tutaichanganya.
Sasa ukiangalia kwa muda ule ule umeweza kutengeza kinywaji kutoka mursik pamoja na matunda ambayo itakuwa ni bora kwa afya yako na watoto. Ugali wa hudhurungi, mwangani na stinging nettles pamoja na maharage. Tuandae na kuku pamoja na mchanganyiko wa ndizi, parachichi na mursik.
Tuko hapa na familia na Hela Kiprop kuona kama mpishi wetu Ali na Mama Kigen wametengeneza chakula cha kuwafaa mabingwa.
Za kwanza pengine na ugali, si ndio?
Ugali mzuri.
Hey, na hii mboga.
Haya, muanze na mboga.
Saga, tamu sana.
Kupande hapa changu nakupenda kile.
Hii kuku ni tamu.
Iko kiko sawa.
Ile mursik nataka kuionja.
Kuna mambo mazuri hapa. Ngoja nikuletee jamani. Naona Kigen hapa amependa nayo pia.
Hii ni tamu zaidi.
Hii ni tamu.
Kweli eh?
Hey, Chef Ali hapo.
Na naona hii inakufaa sana maana ukiangalia ina afya nyingi sana. Najua tena unaenda kwenye riadha Uingereza.
Ona Kigen amekwamilia hiyo glass hajasonga. Hakuna kitu kingine anataka.
Hela vile unaona ndio ushinde hii marathon ya London na hata uimprove time yako. Chakula kama hiki kinaweza kusaidia kujenga mwili na kuongeza nguvu na kufikia haya mategemeo yako.
Nikiendelea kila siku kukula hii, nitapata nguvu zaidi na mimi najua nitashinda.
Ehe.
Na I wish kama nitapata huko London.
Aya Baba Kigen, chakula unakioneleaje?
Kama hii ingenipikia kila siku, nitafurahi sana.
Lakini unajua sana sana pia Mama Kigen anahitaji jikoni nzuri. Kwa hivyo hebu twende tuangalie kama lile jikoni lako limemalizwa. Twende.
Twende.
Ay, Mama Kigen, angalia jikoni lako.
Yes, Ai, jiko yangu imeng'ara.
Hey! Linakaa mzuri kabisa.
Ai, imeng'ara.
Hebu angalia nyuma yako. Tumekutengeneza hiyo kabati. Alafu hapa juu, hebu guza. Ndio hiyo ile formica nilikuletea.
Ni safi sana.
Kwa hivyo hata saa zile unatengeneza viungo, kila kitu itakuwa rahisi kukata. Hivyo ni kusema kila mtu atakuwa na afya nzuri kwa sababu chakula kitakuwa kisafi. Ehe.
Na pia huku juu kuna hii ventilation ambayo inaingiza hewa, pia inaingiza mwangaza.
Aya, Mama Kigen, hilo jiko lako.
Ai, jiko ni safi.
Kumbuka linakusaidia hata kuweza kusave hizo pesa utatumia kwa watoto.
Ndio. Nitakuwa nikiweka pesa mzuri. Maji 200 kwa wiki.
Hiyo ni pesa mingi.
Ni pesa mingi.
Sasa hili ni jikoni ambalo halina moshi, kwa hivyo mapafu ya Kigen na Kemboi yatakuwa masafi. Maanake ni mapafu ya mabingwa wa dunia, si ndio?
Kweli kabisa.
Na hili ni jikoni la mabingwa.
Kweli kabisa umenena.
Mama Kigen, unaoneleaje kuhusu shamba lako ndogo la jikoni?
Nimefurahia sana vile uliniletea wageni. Kuanzia leo shamba yangu, mboga yangu haitakulwa na wadudu. Nitakuwa nikikula mimi na familia yangu, na nikipata zaidi naweza uza.
Baba Kigen, chakula ulikionaje, ulikipataje?
Hasa watoto watakuwa na nguvu, hasa wenye wana prepare kukimbia.
Na pia unajua ile murusiki iliyowekwa ndizi na parachichi ambayo ni nzuri sana kwa watoto wachanga kama Kigen na Kemboi.
Mama Kigen, umejifundisha nini kutoka kwa wataalamu wetu?
Nimejifunza kwamba ni maana nipike chakula kila siku, nitoe kutoka ile vikundi vitano vya chakula. Pia kuwa ni vizuri sana kulisha mtoto vizuri siku za kwanza, siku 1000.
Kutoka saa zile yuko kwa tumbo mpaka afike miaka 2.
Miaka 2.
Na Baba Kigen, lile jiko umelionaje?
Nimefurahia jiko kwa sababu inatumia kuni chache, inatosha, inatoa moshi kidogo, ile haiwezi kudhuru afya yetu na afya ya watoto.
Na wewe Mama Kigen, umefurahia kupika na ile jiko?
Nimeifurahia, inapika kwa haraka sana. Hata pia naweza kupika na watoto wangu jikoni, hamna moshi.
Asanteni sana. Asante sana wakati mwingine.
Asante sana.
Haya, asante.
Baba Kigen, Mama Kigen, tumeshukuru sana.
Kigen.
Karibu tena.
Haya.
Kigen, asante.
Karibu tena.
Jiunge nasi wakati mwingine
Tunaposafiri katika jikoni lingine katika kipindi chetu cha Shamba Chef.
Shamba Chef.